ACLmedia, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Katiba. Ukisema mahakama nayo ni kikatiba, sawa? Ukisema executive nayo ni katiba, sawa? Haya, sasa tumesema lazima mtu awe na haki, sawa? Na haki inapatikana kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sisi kama Tanzania hatuishi wenyewe, tupo ulimwenguni, sawa? Na kuna makosa mengine ambayo yanafanyika kimataifa, sawa? Au mataifa yamekaa pamoja, yametengeneza sheria, yamesema hapana, hichi na hichi kisifanyike. Kwa hiyo hata kama pamoja wewe una sheria zako kwenye nchi yako, lazima ufuate sheria.
Au kama ni ushauri, kama ushauri mnaweza kupewa. Tuseme jeshi la polisi kwa ujumla, tunafanya kazi kama wachungaji. Sijui mnanielewa nikisema hivyo. Ehe, ni triangle tu, we are doing the same thing, lakini sasa mchungaji anakuambia usizini, usiibe, lakini ukija polisi tunakudiscipline kidogo. Hilo liko wazi. Asante, nashukuru. Pia nina afande wangu hapa, nadhani atakuwa na moja au mbili la kujazia.
Naitwa Assistant Inspector Fadhili Mgeni, ni mkuu wa kituo cha polisi Lugarawa, lakini pia ni mkaguzi wa kata ya Lugarawa. Mimi naomba nielezee kidogo kuhusiana na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni chombo ambacho kimeundwa kisheria. Kimeundwa kwa mujibu wa katiba, ukisoma ibara ya 147, lakini ukirejea tena sheria nyingine ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kifungu cha 5. Sasa majukumu yetu ni yepi? Jukumu la kwanza ni ku maintain law and orders. Ku maintain law and what?
Orders.
Yeah. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kusimamia sheria. Jukumu la pili ni ku preserve peace. To preserve
peace.
Ni kudumisha amani. Lakini jukumu la tatu ni kulinda raia na mali zao. Ni kulinda raia na
mali zao.
Jukumu la nne ni kuwalinda watuhumiwa, yani wahalifu wale wanaotuhumiwa kutenda makosa mbalimbali. Kuwalinda watuhumiwa wanaotuhumiwa kutenda
makosa mbalimbali.
Kwa hivyo kazi yetu ya msingi sisi ni kusimamia makosa ya jinai. Mmenielewa mpaka hapo eh? Haya. Nizungumzie swala la ukamataji sasa. Ukamataji hii tunafanya ni kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Ukamataji unaofanywa na polisi unafanywa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hivyo mtu anapotuhumiwa kutenda kosa la jinai, wajibu wetu sisi ni kumkamata. Tukishamkamata mtuhumiwa huyo atafikishwa katika kituo cha polisi. Sawa? Atafikishwa katika kituo
cha polisi.
Akishafikishwa katika kituo cha polisi tutafanya naye mahojiano. Lakini baada ya kufanya naye mahojiano, jukumu letu la pili kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ni kufanya upelelezi juu ya tuhuma ambazo zinamkabili mtu huyo. Juu ya tuhuma.
Kwa hiyo tukishafanya upelelezi, maana yake tutakusanya ushahidi kutokana na ile tuhuma ambayo inamkabili. Tukishapata ushahidi, mtu huyo sasa ambaye anatuhumiwa kutenda kosa la jinai. Sasa kwenye makosa ya jinai hapa yako mengi sana, ikiwemo kubaka, kutumia lugha ya matusi, kuna shambulio la kudhuru mwili na makosa mengine. Sasa nahamia kwenye kipengele kingine sasa, kwenye dhamana. Tukishamaliza hayo, kuna dhamana ambayo inatolewa na polisi. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Kosa hilo ambalo huyo mtu alikuwa anatuhumiwa nalo, kama linadhaminika, basi polisi tuna mamlaka, sheria inatupa mamlaka ya kumpa dhamana. Sasa dhamana ni nini? Labda mmoja kama anaweza kutusaidia huko. Mimi na ninavyoelewa watu wanafahamu dhamana ni nini. Basi bila kupoteza muda, dhamana ni ule uhuru wa masharti ambao anapewa mtuhumiwa wakati kesi hiyo ikiendelea kupelelezwa, yaani ikiwa chini ya upelelezi wa polisi. Mimi nazungumza kwa upande wetu sisi kama jeshi la polisi. Kwa hiyo mtu huyo atadhaminiwa, kwa sababu dhamana huwa haiondoi wala haiongezi ukubwa wa kosa. Kosa linabakia pale pale, na kesi huwa inajengwa na ushahidi peke yake. Kesi huwa inajengwa na ushahidi
peke yake.
Asante. Basi mimi naomba niishie hapo, nimkaribishe Asifiwe ambaye ni mwendesha